Katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli siku ya leo amefanya ziara ya kushtukiza na kubaini mashine ya kukagua mizigo ya abiria wanaosafiri haifanyi kazi kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, unaweza ukajaribu kufikiria ni mali ya aina gani, ya thamani gani, ikiwa imeficha vitu gani imeweza kupita kwa zaidi ya miezi hiyo miwili, ambapo unaweza ukajiuliza maswali na ukajua. Lakini kwa sasa hivi tulitazame zaidi tukio lenyewe kiundani, Mheshimiwa Rais akiwa anahusika na yote aliyoyaongea na majibu aliyoyapata na utekelezaji ambao umetakiwa kufanyika na maagizo aliyoyatoa pia.
Yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye air strip akachukua mizigo yake akaingia akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna dhambi gani? Wewe ulikuwa unafahamu idara ya usalama,
Nilikuwa nafahamu mheshimiwa.
mlichukua hatua gani?
Sisi tuna ripoti mheshimiwa. Sio
Mmesha ripoti kwa nani?
kwenye authority.
Na wakafanyaje hiyo authority mlivyo ripoti kwamba viwanja hivi havifanyi kazi?
Mheshimiwa, utaratibu wetu naomba nisiueleze hapa, nitakueleza kwa wakati mwafaka mahali sahihi.
Labda nikuulize mkurugenzi, kwa hiyo vifaa vitaanza kufanya kazi lini?
Mheshimiwa, vifaa vyetu vyote ukiacha hii ambayo kwa kweli imepata hitilafu, spare yake hii ni meki ya Marekani. Kwa hiyo anayeshughulikia tume
Hata ingekuwa meki ya chako, mimi I don't care. Mimi ninachotaka ifanye kazi.
ndio.
Kwani kuwa meki ya Marekani au ya Uingereza?
Naomba nipe wiki moja mheshimiwa.
Sasa hii mizigo itakayokuwa inaingia kwa wiki moja mtakuwa mnaichekia wapi?
Mheshimiwa, kwa utaratibu tulionao hapa mara nyingi huwa hatukagui arriving bags hata kwa Terminal 2 na kwa Terminal 1 hapa.
Kwa nini hamkagui? Kwa hiyo mizigo inayoingia humo huwa mhikagui ni uniform. Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu.
Mheshimiwa, ndio ulikuwa utaratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama usafiri wa anga tubadilishe utaratibu na kanuni zilizopo, tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic mara nyingi huwa haikaguliwi, lakini inayokagua ni hii inatoka international ambayo watu wa custom huwa wanashughulikia mheshimiwa.
Mimi ninauliza, mtu nina ndege yangu ndogo, nimetoka Katavi, nimeua tembo zangu na meno ya tembo, kwa hiyo hapa naweza nikateremka tu nikaingia nayo.
Katavi, kabla hujapanda ndege unakagua mzigo wako.
Unajuaje kama na yenyewe haifanyi kazi kama hii? Kwa sababu inaweza ikawa ni syndicate kule hamkagu. Unajuaje? Don't commit yourself. Are you sure? Kama zako hapa hazifanyi kazi, unajuaje za Katavi zinafanya kazi?
Kama mashine haifanyi kazi wakati wa kuondoka kwenye kiwanja ambacho kinaondoka, huwa kuna utaratibu wa kukagua mashine
Ndio maana nakuuliza, kwa nini hawa wa arrival msiwe mnatumia hiyo mashine ya kuondoka? Itakataa.
Tutafanya hivyo mheshimiwa.
Sasa hawa arrival unawapitisha kwenye mashine ile ya kuondoka, unawakagua kwanza.
Sana.
Huwezi ukafanya hilo.
Inawezekana.
Wewe unajitahidi kumdanganya dada yako, haya anamdanganya, anasema inafanya kazi, nikisema iwashe kufanya kazi. Haya baba.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara ya kushitukiza katika kitengo cha ukaguzi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ya abiria wanaowasili. Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja dhidi ya dosari zilizobainika.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Ni